Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosikia aya zilizosomwa, ikiwa tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga ambao kwamba ni faradhi kwetu sisi, kwa ushahidi wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao kwamba mmeamini, imefaradhiwa juu yenu kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amewanadia waumini, hajanadi kwa kutumia jina la Waislamu au kutumia ya ayuhan nas, ametumia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mna iman. Maana yake kitu kinachotaka kuelezwa mbele ni kitukufu, kinataka iman, hakitaki muslim wala hakitaki nas, kinataka almu'min. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Kuna jambo gani mpaka kuja waumini? Kutiba alaikum siyam, imefaradhiwa juu yenu kufunga. Kwa nini tukafaradhiwa kufungwa? Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuuliza Abu Dharr, ya Aba Dharr, madha tuhibbu min ad-dunya, ewe Abu Dharr, unapenda kitu gani duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba anawakhiarisha, ya Aba Bakr, madha tuhibbu min ad-dunya. Mtume anza kumuuliza Abu Bakar, amuuliza Abu Bakar, unapenda nini duniani? Sayyidina Abu Bakar asema aljulusu indak wan-nadharu ilaik, napenda kukaa mbele yako, napenda kukuangalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapenda kumwangalia nani? Hivi ndo vitu vikubwa anavyopenda duniani kushinda vyote. Kwa hivyo akawa anaeleza na kuwauliza masahaba, akafika kwa Abu Dharr akamuuliza, wanta ya Aba Dharr, madha tuhibbu min ad-dunya, na wewe Abu Dharr unapenda nini duniani? Sikiliza Abu Dharr, darweshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr asema, uhibbu minha thalath, napenda katika dunia vitu vitatu, aljuu wal marad wal maut, napenda njaa, kisha napenda ugonjwa, kisha napenda kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshangaa na kushtuka na masahaba aliokuwa nao, watu wote wachukia haya mambo, lakini Abu Dharr yeye iwapenda. Mtume akamuuliza, ya Aba Dharr, limadha tuhibbu aljuu? Abu Dharr, kwa nini unapenda njaa na watu wanachukia? Sikiliza jawabu, nataka kueleza lengo la saumu. Asema uhibbu aljua liyariqa qalbi, napenda kukaa na njaa ili moyo wangu uwe mlaini. Ndio maana tukachaguliwa saumu, kutiba alaikum siyam. Saumu ni kukaa na njaa, saumu ni madrasa. Saumu Ramadhanu madrasatul hidayati wal ula kulliyati adabi wat taat. Ramadhani ndo chuo cha kumfundisha mtu adabu, ndo college ya mtu kujifunza tabia nzuri, ndo mwezi wa mudarasa, ndo shahrul Quran, ndo shahr fi kulli shay. Ramadhani ndo mwezi wa kila kheri, ndo maana tukapewa kufunga, hatujapewa ibada nyingine, kwa sababu hakuna kitu kizito kinachomlainisha binadamu kama kukaa na njaa. Tuambiwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu alipoiumba nafsi aliuliza nafsi ya nafsi, man ant, wewe ni nani? Yani Mwenyezi Mungu kaiumba nafsi kisha akaiuliza ya nafsi, man ant, wewe ni nani? Nafsi ikasema ana ana wa anta ant, mimi ni mimi na wewe ni wewe. Ikafanya kibri. Akaiuliza tena mara pili, akaitia motoni kwenye adhabu, akaiadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaitoa kwenye adhabu, akaiuliza ya nafsi man ant, we nafsi wewe ni nani? Nafsi isema ana ana wa anta ant. Binadamu huyo kibri, amwambia Mungu wake aliyomuumba, mimi ni mimi na wewe ni wewe, yani kila mtu ana yake. Akaiweka na njaa siku tatu, akaitoa, kisha akaiuliza ya nafsi man ant, wewe nani? Nafsi ikasema ana abduk wa anta rabbi, mimi ni mja wako na wewe ni Mola wangu. Baada ya kukaa na njaa. Kwa hivyo njaa, Abu Dharr asema liyariqa qalbi, ili moyo wangu uwe mlaini. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, maana yake asiyam al-imsak anil mufattirat, ni kujizuia na kila kitakachokufunguza, ikiwa ni chakula, ni kinywaji, au ikiwa ni jimaa na mengineo ambayo kwamba yameelezwa katika ilmu ya fiqh. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa juu yenu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda sana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu siku zote akijua ana mashakili fulani au mashakili kadhaa na mwenzake anayo, huwa hupumbazika, hutulia. Yani ukajua kuamini mgonjwa wa tumbo, lakini ni matuun, ni maradhi ya kuambukizana, kila mmoja anayo. Hata kama unahisi uchungu, lakini ukijua na mwenzako pia na mashakili yale, huwa wapungua yale maumivu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, msione kuwa ni uonevu, hata waliopita kabla yenu pia walipewa nini? Walipewa saumu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sema kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo kubwa Mwenyezi Mungu anataka attaqwa kwetu sisi, anataka tumuogope. Hii ndo matunda na thamarat ya asaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutafutia sababu ummati Muhammad tuwe wacha Mungu, tuwe katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mbele akasema ayyama ma'dudat, siku chache tu. Unajua mtu anaweza akakupa kazi ngumu, lakini akakwambia kazi yenyewe siku mbili tatu, kumbe ni kazi ya mwezi, lakini kwa ule ulaini wa maneno akachukulia pia ni simple tu ile kazi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ayyama ma'dudat. Tunajua kuwa saumu ni tabu, mwezi mzima ufunge, lakini Mwenyezi Mungu asema ayyama ma'dudat, siku zenyewe ni chache tu za kufunga, siku 30. Faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye kwamba ni mgonjwa na yule ambaye kwamba ni msafiri, basi atalipa katika siku nyingine. Na hizi zote yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Lengo la kupewa saum ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anataka wepesi wala hataki uzito. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, yule ambaye kwamba atajitolea jambo lolote la kheri, basi ni kheri kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na mkifunga ni kheri na ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua uzito na thawabu zilizoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha na aya nyingine, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwenyezi Mungu bado anatueleza kuwa hiyo Ramadhani mnayofunga ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an, kitabu kitukufu ambapo kwamba ni miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati haututoshi kueleza hizi aya zote na baadhi ya ahadithi, lakini kwa haya maelezo machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.